Hii hapa concept ya change of character pamoja na break of structure ni concept ambazo zinatoka, ni concept ambazo zipo kwenye technical analysis. Ngoja ni admit hawa, naona ndo wanaingia sasa hivi.
Okay.
Mm-hmm. Yeah. Hii concept ya change of character na break of structure ni concept ambayo ni technical analysis, lakini pia ni concept ambayo inaingia moja kwa moja kwenye priceaction, kwenye tabia ya bei, namna jinsi bei inavyo move, tabia ya kutembea kwa bei, jinsi inavyotembea. Kwa hiyo jinsi tunavyokuwa tunaangalia tabia ya bei, jinsi inavyokuwa inatembea, tunakuwa tuna msingi wake unaanzia kwenye change of character na break of structure. Kwa hiyo na hizi concept tukishazipiga tunarudi tena kwenda tunarudi kwenye breakout pamoja na pullback, tunakuja kwenda kuikamilisha pullback na breakout. Sasa tunaanza na hii concept ya change, tuanze na BOS. Hii hapo ni break of structure. Break of structure hii ni namna jinsi tunaipata. Kwanza tunaipata kwenye trending market, tunaipata kwenye trending market, kwenye soko linalo trend, liwe lina trend kuelekea juu au kuelekea chini, hapo ndo tunaweza tukazipata hizo break of structure. Na break of structure kimsingi ni hii tabia au ni huu muundo ambapo bei inakuwa inapanda, lakini bei inapanda, niligusia kidogo jana, lakini leo tutaenda deep. Bei inapokuwa inapanda, inapanda katika zigzag, haiwezi kupanda katika mstari ulionyooka kama hivi, kwa sababu sio kwamba ni buyer peke yao ndo wapo. Wangekuwa wapo peke yao kweli wangepandisha tu moja kwa moja, lakini kuna buyer wanapanda, alafu kunakuwa kuna seller na wenyewe wanaingia wanasell. Kwa hiyo hapa tu tunapata movement mbili ambazo ni movement ya kupandisha na movement ya kushusha. Umeona? Sasa hapa ngoja niweke pause, alafu tuseme kwamba tunaizungumzia hii ni uptrend. Hili ni soko ambalo bei inapanda. Kwa hiyo hizi movement mbili, kabla hatujaendelea, tuzipe majina hapa hapa. Tuseme tuna up phase au tuseme tu kupandisha, kupandisha na kushusha. Tuipe namba 18. Hii hapa ndo movement ya kupandisha, na tuipe kabisa alama ili tusije tuka confuse kutoka hapa na kutoka hapo mpaka hapa. Hii ndo movement ya kupandisha, alafu tuna movement ya kushusha, ambapo kwenye movement ya kushusha tuna hapa kuanzia hapa mpaka hapa. Tuseme hii ndo movement ya kushuka. Hapa kwenye uptrend market, soko ambalo linapanda, bei inapanda. Kwa kwenye soko ambalo bei inapanda tunapata movement mbili. Soko linapanda kwa kutengeneza movement up phase na down phase. Hiyo movement ya kupandisha up na hiyo movement ya kushusha down, ambapo tunajua kabisa anayepandisha ni buyer wanaonunua na anayeshusha ni seller, wale wanaouza, wanaosell au wanaoenda short. Sasa hizi movement mbili hizi ndo zinatutengenezea hii priceaction ambayo tunaisema kwamba ni break of structure. Hizi movement mbili ya kupandisha na kushusha kwenye soko ambalo linapanda, bei inapanda, ushaliona huku kuanzia huku lilipotoka bei inapanda. Maana yake ni kwamba Ili sasa tuthibitishe, tunaanza kwamba ili tuthibitishe kwamba hili ni soko ambalo bei inapanda, tunasema bei inapanda ni kwamba bei inapanda, haipandi tu bila muundo wake. Bei inapanda kwa kufuata misingi yake na msingi wa kwanza kabisa ni msingi wa kuvunja structure. Umeona, na structure yenyewe ni iko wapi? Structure yenyewe ni kuanzia hii movement ya chini alipotoka hapa, alipokuja hadi hapa akatengeneza swing point. Tuweke swing point hapa. Tuna swing point hii ambayo hiyo swing point tunasema ndo rejection. Umeona, haya alipokuja hapo akakutana na rejection, buyer wakakutana na rejection kwamba seller wakaingia wakawa wengi, seller wakasell hadi hapa. Hii movement, hii rejection hapa ama hii swing hapa iliyopatikana hapo, tunasema hiyo ni structure. Umeona eh? Tunaiwekea, ngoja tuiwekee horizontal. Tunasema hiyo ni structure ambayo imetengenezwa hapo. Hiyo ndo structure ambayo imetengenezwa hapo. Sasa movement ya pili, umeona hiyo concept ya break of structure. Movement ya pili ni kwamba inakuwa tunatakiwa tuione movement ya pili baada ya seller kuwa wamefika mwisho wao. Umeona, na seller ili break of structure itimie, kwanza seller hawatakiwi washuke chini hadi wapite hapa walipoanzia buyer. Kwa seller wanatakiwa washuke chini kidogo tu, alafu waje wa take over buyer. Umeona, na wakitake over buyer tunataka kuona wakivunja structure hii. Tunataka kuona wakivunja structure, na kimsingi wanavyoivunja hii structure hapo ndo imetokea, ndo hii concept ya break of structure inapotokea hapa. Tunataka tuone buyer wakiwa na nguvu zaidi wakivunja hii structure. Wakija hadi hapo alafu ndo wakaingia seller wakashusha. Umeona tayari hapo tuna confirm, tunasema kwamba hii ni uptrend, bei inapanda. Sio kwa sababu tumeona hapa mstari umenyooka, no. Bei inapanda kitaalam ni kwa sababu tumeona inavunja structure. Kwa hiyo kwenye forex, kwenye technical analysis, kwenye price action utakuwa utaconfirm kwamba bei inapanda ama bei inashuka. Tutaenda kuona na mfano wa bei kushuka, ni kwa sababu ya kwamba inavunja structure technically, ndio unatakiwa kujua hivyo na kufanya hivyo. Umeona, hiyo ndo kitu ambacho kitathibitisha kwamba bei hii hapa sasa nasema okay, bei inapanda. Kwa nini? Kwa sababu imevunja structure ya kwanza. Umeona, lakini ilipokuja hapa imetengeneza tena structure nyingine. Umeona, imeacha structure, imeishia hapo ambapo ndo buyer wamefika hadi hapo, wamefikisha hadi hapo bei. Umeona, alafu wakaja seller wakaishusha hadi point fulani hapa. Tunataka tuone tena ili tuendelee kusema kwamba hii bei sasa inapanda, buyer wana momentum, buyer wana nguvu. Maanake tunataka tuone buyer wakitoka hapo wanaivunja structure walioitengeneza hapo. Umeona, wanatoboa hapo, wanaenda juu zaidi. Tuseme hapo. Naona wamevunja tena hii structure walioitengeneza hapa. Umeona, wamefika hapo ndo labda seller wakaingia wakaja wakasell tena. Umeona, wakaja wakasell hadi point fulani. Wakija tena buyer, tunataka tuone tena buyer wakiwa wanaivunja hii structure walioitengeneza before. Umeona, kwa hiyo hapo ndipo ndo ikatokea hii price action ambayo tunasema kwamba hii ni mbinu ambayo tunasema ni break of structure. Ndo hii sasa, hizi structure kila sehemu ambapo bei inaenda inatengeneza structure, ikirudi inazivunja hizo structure. Umeona hapo inavunja, umeona imevunjwa hapa. Hili soko ndo tunasema hii bei inapanda, na hili soko ndo tunasema kwamba tunaingia, hatushindani nalo, tunatakiwa tuingie tu buy, tulifuate kama linavyoenda. Soko linaonekana linapanda na buyer wana nguvu, sisi tunatakiwa tuwafuate buyer wenye nguvu, tuwe katika upande sahihi, tubuy katika hili soko. Lakini sio tu tuna buy kwa sababu tu umeona kwamba inavunja structure, inapanda basi na buy. Tutaona na kwenye kusell ni kwamba una buy kwenye point, kwenye sehemu muhimu katika soko la namna hii, unaingia kwenye sehemu muhimu, na sehemu muhimu nilizisema jana na nitazirudia tena ni inapoanzia movement ya kupandisha ama inapoishia movement ya kushusha. Umeona? Kwa hiyo sehemu zote za kubuy, ukishagundua soko linaenda kwa namna hii, manake wewe kwenye akili yako jifikirie kutafuta pointi za namna hii.
Kwenye hizi point ndo sehemu za kuingia kubuy, kwa sababu lazima ulifuate hili soko. Umeona hizi point hivi likiwa linaendelea kupandisha, wewe wala usiwe na greed. Kuna kitu kinaitwa greed kwenye masoko haya. Umeona, na kingine kinaitwa fear. Hilo ni tatizo la kisaikolojia. Umeona, fear ni hofu na uoga na wasiwasi. Alafu greed ni ile kama tamaa au njaa au unajua ni yule mtu kwamba yani unajua ni kama kutokulizika fulani, yani unakuwa una njaa iliyopitiliza, unalalamika, umepitwa na kitu lakini unaona kama vile yani umepitwa, yani hautopata tena, kama nafasi nyingine haitotokea. Bwana, sasa fear na greed hivyo ni vitu ambavyo vinasumbua watu wengi na ni sababu ya watu wengi kufeli kwenye trading. Na sababu yake ni kwamba kwenye trading mara nyingi utaona setup zinatokea. Sasa unaweza kuona setup moja imetokea alafu imekupita ikatokea kwa sababu kadha wa kadha au sababu fulani fulani umepitwa na setup. Usije ukajikuta ukishapitwa na setup, ni vizuri ukasubiri setup nyingine ikae vizuri, kwa sababu sio vizuri kuingia wakati gari ikiwa tayari inatembea. Umeelewa? Hizi setup zote ni kama point, sehemu ambazo sehemu sahihi za kuingia ili utembee na movement. Lakini bei ikishakuwa ipo kwenye movement, ukisema uingie ni sawa sawa wewe unaenda kupanda gari tayari lipo kwenye mwendo. Umeona? Kwa hiyo hapo kinachofuata ni probability. Umeona? Lakini mara nyingi unatakiwa utoke mwanzoni kabisa na bei. Sasa fear na greed ni kwamba ndo hapa nilikuwa nasema kwamba unaweza kuona setup fulani imetokea nzuri lakini imesha kupita. Ulitakiwa uingie kwenye 2000 lakini bei imeshafika 3000, lakini setup ilikuwa nzuri hapa mwanzoni kwenye 2000 na ulikuwa ushajiandaa muda mrefu lakini imekupita. Maana yake ni kwamba usije sasa ukawa na ile tabia kwamba da, ukaanza kujilaumu, nimepitwa na setup, itakuwaje, sijui namna gani. Yaani kana kwamba ni mwisho wa kutrade wakati soko lipo kila siku masaa 24 na muda wote, pea zipo nyingi, muda wote wewe unaweza ukatrade. Umeona? Kwa hiyo hilo tatizo na yenyewe linawakumba watu wengi sana. Unakuwa na greed, una njaa sana, yani unajifanya una njaa sana ya kutaka sana hela. Umeona? Kitu ambacho hakitakiwi kwenye haya masoko. Kwenye haya masoko unatakiwa play smart, ucheze kwa opportunity na usilazimishe na usiwe kwamba yani unalaumu kwamba nimepitwa na setup itakuwaje, wakati soko lipo masaa 24 muda wote. Usipo trade leo uta trade kesho, usipo trade setup hii uta trade setup nyingine. Umeona? Alafu fear ni ile hofu kwamba umeingia kwenye trade alafu bei imeenda, umeingia 2000 bei imeenda, umebuy labda 2000 bei imeenda hadi 5000, alafu imefika 5000 inaanza kushuka kidogo labda, kwa sababu kama unavyojua buyer movement ya kubuy na movement ya kusell, movement ya kupandisha na ya kushusha. Sasa umebuy huku chini vizuri kwenye point, bei imepanda, alafu unaona inaanza kuturn inarudi huku. Umeona, kwa sababu unajua kabisa movement ya seller na yeye seller lazima waingie sokoni wa sell, alafu tena ndo atakuja ku take over buyer hivyo, ukiwa umekamata trend kweli, uptrend yenyewe. Sasa unakuta mtu anaenda vizuri, amebuy huku chini, bei imepanda vizuri, lakini anaona tu candlestick mbili zinashuka chini ambazo ndo movement ya seller, anatoka ana close sokoni, anatoka haraka sokoni, wakati yupo kwenye uptrend nzuri na bei ina uwezekano kwamba baada ya hiyo movement ya seller, basi buyer wanaingia tena, wanaendelea kupush, wanaendelea kupanda. Umeona? Kwa hiyo inaitwa fear. Hayo ni matatizo ya kisaikolojia. Sasa fear and greed ambayo ni matatizo kweli kweli, unatakiwa kuanzia mwanzo kabisa uanze kujua kwamba soko lipo na lipo huru na lipo kwa ajili yako, umeona, masaa 24. Na kitu kingine ndio hicho inakuwa tatizo, kwa sababu soko hili ni kuhusu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ndio unajimanage, wewe mwenyewe ndio unajipangia. Yaani hii ni kama sio ni kama hii ni biashara yako ambayo wewe unajipangia. Ukiamua kuamka saa 4, ukiamua kuamka saa 8, ukiamua kuamka saa 9. Umeona? Sasa kitu mara nyingi sisi binadamu, kitu ambacho ni maamuzi yako wewe mwenyewe waga kinakuwa ni kazi sana, challenge sana kukihandle. Umeona? Ni bora mtu anaweza kuhandle ajira kwamba anaajiriwa, anajua ninaenda kazini masaa 8, masaa 9 nafanya kazi, nitakuwa kuna walinzi, kuna nini, nafuata utaratibu. Lakini mtu akiachiwa uhuru yeye mwenyewe, sasa haya, fanya wewe mwenyewe maisha yako na maisha yako yaende, huwa tuna tabia ya kutozingatia zile basics au ule utaratibu. Unaona? Kwa hiyo hiyo na yenyewe kwenye trading inakuwa ni challenge, kwa sababu trading ni ya kwako wewe mwenyewe na hakuna mtu anayekuamsha eti kwamba bana nenda ka trade, nenda kafanya uchambuzi. Hakuna, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe ndio unayetakiwa kufight. Lakini pia ni kwamba ni wewe mwenyewe unaweza, hakuna mtu atakaye, Kama umetrade na umezidisha kutrade, kwa sababu kuna kitu kinaitwa overtrading. Unaweza ukachukulia trade kama ni mchezo, yani unacheza tu, una trade ovyo tu, unapata hasara bado unaendelea tu kutrade, unakuwa huna kiasi, kwa sababu lazima pia ifike hatua mtu unakuwa na kiasi. Umetrade labda entry tano au sita kwa siku, umeona zote zimekataa, basi unasema no, kwa leo inatosha, enough is enough, kwa sababu ni bora upoteze dola 1,000 ndani ya trade 10 mpaka 20 ndani ya wiki mpaka wiki 2 kuliko upoteze dola 1,000 ndani ya siku moja, umeona, au ndani ya siku 2, siku 3. Umeona, hiyo inaweza ikatokea endapo kama utakuwa na over trading, ukitrade kupitiliza. Na kwa sababu hili soko hauna bosi, hakuna mtu anayekupangia, basi waga inatokea sana, unakuta mtu either ana overtrade au ana under trade. Umeona, ndio maana inatakiwa kwamba una trade kwa kiasi yaani sio kwa kiasi, in fact ni kwamba una trade kwa opportunity. Hata kama opportunity zikitokea wiki nzima, kila siku opportunity unaiona, basi we trade. Umeona? Lakini kama ikitokea kwa wiki umepata opportunity moja, basi trade opportunity hiyo hiyo ulioipata, na hapo ndo trading itakuwa nzuri, kwa sababu trading kama trading unaweza ukatrade siku moja tu na ukatengeneza faida kubwa ambayo unaweza yani of course inategemea na capital na mambo mengine kama hayo, lakini maana yangu ni kwamba kutrade kila siku sio kwamba ndo kuwa tajiri. Mtu unaweza ukatrade kwa wiki, kwa mwezi mara moja au mara mbili na bado ukawa tajiri kuliko mtu anayetrade kila siku, kwa sababu ya setup. Unapata setup sahihi na unaingia kwenye setup sahihi, alafu unaiacha bei, unaiachia bei iendelee kwenda upande wako kama ukiwa upo sahihi. Unaipa muda, unaiacha tu bei iende upande wako. Umeona? Kwa ndo maana hata kwenye kuikimbiza bei tunapokuwa tuna apply stop loss, nitakuja kuelekeza jinsi ya place trade na ku apply stop loss na jinsi ya kutrade kwa kifupi, utundu wa kutrade yani. Umeona? Lakini kimsingi hapa ndo tunapotoka hapa tutaenda kuidevelop hii concept na namna jinsi ya kutembea na trade, kupandisha stop loss. Kwa sababu kwa mfano hapa chini tuassume tuzipe namba. Hapa chini ni 2000, bei imepanda hadi 4000. Wewe umeingia hapa kwenye 2000, bei imepanda hadi 4000. Manake wakati umeingia 2000 stop loss uliweka chini yake, manake kwenye 1500 au 1600, inategemea uliamua kuriski shilingi ngapi. Sasa chini kule ulipoweka wewe stop loss, bei ikitoka 2000 hapa ikapanda hadi 4000, kwa nini wewe stop loss uendelee kuiacha kwenye 1500 kiasi kwamba bei ishafika 4000? Na kuna mambo mawili yanaweza yakatokea ghafla. Kama bei ikishuka ghafla, manake inaweza ikashuka kwa nguvu ikaja hadi kwenye 1500 yako, ukajikuta umerudi kwenye hasara, umepata hasara sokoni, wakati ulishapata nafasi ya kuweza kujizuia au kujifungia kwenye faida fulani. Ndio maana hapo waga tunasema tunacheza na stop loss. Stop loss ni kitu muhimu sana na ni kitu ambacho utacheza nacho sana kama trader. Umeona? Kwa hiyo stop loss unaitoa kwenye 1500 kule, bei ikishafika kama kwenye 4000 au 3000, unaitoa kwenye 1500, unaileta kwanza kwenye entry ulipoingilia. Kama uliingilia kwenye 2000, unaileta bei kwenye 2000 ili kwanza kuwa salama, kujitoa kwenye hasara. Bei hata ikibadilisha uelekeo, wewe inakutoa pale pale, unabaki hauna faida wala hauna hasara. Umeona? Lakini hatua ya pili ni kwamba unaiangalia sasa bei. Bei unaanza kuikimbiza bei, kuifuata bei ili kujifungia kwenye faida. Umeona, ili uwe unajifungia kwenye faida. Lakini unajifungia kwenye faida kwa akili. Unahakikisha kwamba najifungia kwenye faida lakini sitolewi haraka kwa sababu bei inatembea kwenye kama hivi zigzag, inapanda na kushuka. Kwa bei ikitoka hapa kwenye 2000 hadi 4000, inavyorudi sasa seller wanavyoirudisha, point wanapoishia seller wanavyokuja ku take over buyer, wanaipandisha juu buyer. Hii point wanaoiacha hapa seller hapa wanapoishia ndo uwaga mara nyingi tunaitoa stop loss kwenye 2000 hapa. Kumbuka stop loss ilikuwa 1500, nimeileta kwenye 2000 baada ya bei kutoka 2000 kwenda 4000. Umeona, na sasa bei imetoka 4000 imerudi 3000, alafu inaenda hadi 6000 huku. Mimi naitoa stop loss yangu kwenye 2000 kwenye entry sasa. Umeona tayari nilikuwa nishajizuia na hasara, lakini sasa hivi nataka nijifungie kwenye faida. Stop loss nakuja kuileta kwenye hii point hapa, kwenye hii swing ya seller waliposhukia hapa. Hapa ndo nakuwa naikimbiza bei kiusalama. Umeona, kiasi kwamba kila seller wanavyoendelea kureject, mimi nitakuwa nipo katika sehemu sahihi, kwa sababu the moment seller wakireject wakaipita hii point hapa, ujue ndo hii structure inabadilika, inakuwa kitu kingine ambacho tunaenda kukisoma, umeona, ambacho ni kinyume cha hii break of structure.
Umeona? Kwa hiyo break of structure ni price action muhimu sana ambayo inakutoa kwenye mazingira tofauti tofauti. Umeona? Na msingi wake ni kwamba lazima uone hizi structures zinavunjwa na uwe kwenye time frame sahihi kuanzia daily time frame kwa sisi tunaofanya day trading. Umeona, kama utataka kufanya, na mara nyingi price action zinafanya kazi kwenye day trading sana sana lakini kwenye yani kuanzia day trading kushuka chini, umeona, kwenye masaa 4, masaa 2, saa moja, dakika sio 45, dakika 30, dakika 15, hizo time frame zote price action ndo time frame yake. Umeona, na hata yule mtu ambaye anakuaga anafanya scalp, ana scalp, yani ana trade ndani ya muda mfupi sana, mara nyingi pia huwa anakuwa anauelewa mpana sana wa price action. Lazima ujue jinsi bei inavyo move, tabia ya bei ku move, tabia mbalimbali jinsi bei inavyo move, umeona. Na hii inakuwa ndo msingi wenyewe wa kuelewa kwamba bei ina move kwanza, ina move katika tabia hizi, alafu ndani ya tabia hizi kuna mbele tutaona inagawanyika, vitu vinaendelea kwenda katika namna fulani, lakini kimsingi point ya kuchukua hapa ni kwamba bei ina move kwa movement mbili, ya kupandisha na ya kushusha. Ukitaka kubuy katika soko ambalo bei inapanda, na unatakiwa ufikirie kuhusu kubuy katika hilo soko, kwa sababu usipishane na trend. Trend hiyo ni uptrend. Wewe ukisema usell hapo, maanake unajichanganya vibaya mno, unapishana na trend. Umeona? Kwa hiyo hapa unachotakiwa wewe ni kusubiri zile swing point, sehemu bei inaposhuka, retracement, bei inaposhuka, seller wanapoishusha, alafu buyer wanapokea kijiti, unaona hata candle mbili za buyer zinafunga zikiwa ni bullish, hapo wewe ndo unakuwa unaingia, una buy, unaweka stop loss yako chini kidogo ya hii swing point, alafu then unaiacha bei iendelee kuplay. Umeona? Kwa hiyo hii ni kwa upande wa uptrend, bei ikiwa inapanda. Tuzungumzie hii break of structure kwa upande wa downtrend ili tuende kwenye hiyo nyingine. Tuchukulie sasa hapa tuichore downtrend, bei inaonekana inashuka kama namna hii. Bei inaposhuka kama namna hii kwa scenario, ngoja niandike sasa hapa down kwanza, hii ni downtrend, alafu kisha tunasema sasa tuna ile hiyo hiyo BOS, break of structure, BOS tuipe herufi kubwa ya kwenye bei ambayo inashuka. Sasa tunaangalia break of structure na yenyewe inaonekana na ndo tunayoifuata, na hiyo ndo inatuelekeza namna ya jinsi ya kulitrade soko ambalo bei inashuka, soko la downtrend. Umeona? Na hii break of structure kwenye downtrend tunaiangalia kwa kuangalia point ambazo seller wanaishusha bei. Hapa na kwenyewe tuanze na concept zile zile mbili, tuna movement mbili ya kushusha na ya kupandisha, na movement ya kushusha na ya kupandisha. Tunasema down phase, tuipe maneno madogo kidogo, down phase na up phase. Sasa kumbuka hii ni downtrend, na downtrend wanaoishusha bei ni seller, na seller ndo wanakuwa wameliteka hili soko la downtrend, ni soko la sellers wanaouza sokoni, na hili soko ni soko ambalo unatakiwa ufikirie kuhusu kuuza sellers, kuhusu kusell, kuhusu kushort, kulipa hasara soko, kwa sababu ni soko ambalo linashuka. Nakumbuka kwenye forex tumepewa faida kwamba tunaweza tukatrade masoko yote, soko likiwa linapanda thamani au soko likiwa linashuka thamani. Hapa pia nataka nipige soga kidogo. Hichi ni kitu pia ambacho waga hakipo katika biashara zetu nyingine hizi ambazo za kawaida. Huwezi ukauza viatu ambavyo hujavinunua, lazima uingie pale Kariakoo ukanunue labda laba ndo uje uuze. Hauwezi kuuza bidhaa ambayo hujainunua, lakini kwenye forex tunauza vitu ambavyo hatujavinunua, na hiyo tunapewa nguvu na kitu kimoja kinachoitwa CFD. CFD maana yake ni contract for difference. Maana yake tunaingia mkataba, Tunanunua, hata tunavyonunua tunanunua, lakini tunakuwa hatumiliki. Tunanunua kitu, tuna broker anatununulia na tunakuwa tunamiliki kupitia namba, kupitia akaunti ya broker, lakini tunakuwa hatumiliki. Ndio maana tunainunua gold, lakini sio kwamba tunailetewa gold tunakuwa tupo nayo nyumbani, no. Nimenunua gold lakini namiliki labda kiasi fulani cha gold, lakini gold yangu thamani yake, kwa sababu haya ni masoko ya kidunia ambayo yako wazi, inajulikana gold moja ni sawa na 3200 au 3200 ngapi. Kwa hiyo mimi naona na gold kiasi fulani, na gold labda za dola 8,000 zipo kwenye akaunti yangu ya broker, muda wote naweza nikazibadilisha zikawa gold kama gold. Kwa hiyo ni contract for difference, yani tunanunua kitu lakini hatukimiliki, na hiyo ndio inatusababisha sasa tunaweza tukauza kitu pia bila kukimiliki, na ndio maana tunaweza tukalitrade ili soko la downtrend vile vile. Umeona, hatumiliki chochote, hatujanunua hiyo GBP USD, lakini tukihisi tu bana GBP USD inashuka thamani, tuna sell, tunalipa hasara soko, na soko ikiwa linashuka tunatengeneza faida. Kwa hiyo hapa tuangalie hizi structure sasa. Yani chole nitumie tool hii hapa arrow. Seller wameshusha kutoka hapa, hii ndo down phase, hii ndo movement ile ya kushusha, alafu hii ndo movement ya kupandisha ya buyer, lakini hii ni downtrend, kwamba movement ya kushusha ndo yenye nguvu, seller ndo yenye nguvu hapa. Kwa hiyo wametoka labda tuseme hapa bei ilikuwa ni 1,000, wameshusha bei imekuja hadi hapa ikawa ni shilingi 500 labda hapa, kutoka 1,000 huku hadi 500. Umeona hapa buyer wanaingia wanapandisha, labda wanakuja hadi 800, 750 hapa, alafu wanakuja tena hapa hapa seller. Wakija seller hapa wanaishusha bei. Mwanzo si waliishia hapa kwenye 500, lakini this time wanashuka wanakuja hadi 200 labda au 100 huko. Seller wapo kwenye movement wanaishusha bei. Unaona? Kwa hiyo hii ndo tunasema kwamba break of structure, wameivunja hii structure walipoishia seller before. Umeona walitoka 1,000 hadi 500, lakini this time baada ya kuachiwa buyer na kuipandisha kidogo, sasa round ya seller ilivyokuja, seller hawajaishia hapa kwenye 500. Seller wame drop hii, wamevunja, wamekuja hadi 200. Maanake seller wana movement, wana nguvu. Umeona? Na hapa kwenye 200 tena seller walivyokuja tena mara nyingine, wakati wao wakaja wakavuka 200, wakaishusha bei ikashuka hadi, wakaivunja hii structure, bei ikashuka hadi shilingi 50 huko labda au shilingi 100. Unaona, hii ndo inaitwa break of structure. Kwa humu hizi point hizi BOS, ngoja tuweke break of structure ni hizo ndo break of structure hizo. One. Na hapa wakaja tena wakavunja hii structure. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo break of structure. Umeona? Ukiziona hizi soko linashuka chini kwa kuvunja hizi structure, ukiwa kwenye time frame yako, basi jua kabisa hao seller au hilo soko limetekwa na sellers. Buyer na seller wote wapo kazini, lakini seller ndo wana nguvu zaidi, wana push kwa nguvu zaidi. Kila bei wanayoishia wanavunja rekodi zao wao wenyewe. Yani ni kama unavyosikiaga Usain Bolt anajivunjia rekodi yake mwenyewe, anakimbia mbio hizi labda anaweza akatumia sekunde 10, mbio zijazo anatumia sekunde 7, mbio zinazokuja anatumia sekunde ngapi? Kwa hiyo hapa na kwenyewe unakuta seller wanavunja rekodi zao. This time wameishusha bei, wametoka 5,000 wamekuja hadi 4,000. Wakija tena safari hii wanaishusha bei, haiishii 4,000, inashuka hadi 3,000. Wakija raundi nyingine wanaishusha bei inafika hadi labda shilingi 2,000. Umeona, wanaenda wanaishusha bei, yani kila movement yao wanaokuja wanaishusha bei, basi jua kabisa hilo soko limetekwa na sellers, na hilo soko hautakiwi kupishana na trend. Hiyo trend ni down trend na ni trend imetekwa na watu wanaouza. Mabenki hayo, ma hedge funds yako busy, yanasell, yanaingia oda nyingi, na hayo makampuni ma hedge fund haya trade kama sisi hivi wakati wote ukijisikia una place trade, no. Wenyewe huwa wana trade very smart na wana trade yani mara chache. Kwa hiyo huwaga wakitrade impact yao inakuwa kubwa, kwa sababu wakiwa wanataka kushort ama kwenda long, impact yao inakuwa kubwa.
Kwa sababu huwa wana sell kwa mafungu kutokana na hela yao jinsi ilivyokuwa nyingi. Sheria zenyewe zinawabana, hawatakiwi kutumia hela yao yote kwenye entry moja. Umeona, hebu fikiria jinsi walivyokuwa na hela nyingi, yani hawatumii, sio kwamba eti matrilioni ya hela yote wanaingia kwenye entry moja, hawatakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo kimsingi wanachotakiwa kufanya, kwa sababu wakifanya hivyo kwanza watalicollapse soko, yani watasababisha soko litacollapse kabisa, litaharibika. Bwana, bei inaweza ikapanda yani kimaajabu kiasi kwamba yani soko likafa kabisa, likaharibika. Lakini ili soko liwe balance lazima bei iwe inapanda na kushuka. Umeona, iwe inaenda kwenye ranging, ndio soko hilo ambalo linakuwa limebalance. Umeona, kwa hiyo wao pia na wenyewe waga kama wana trilioni 10 let's say, wanataka kuibuy, labda wanataka kubuy pound, British pound, si ndio? Au wanataka kusell pound, huwa wanasell kwa mafungu, na ndio maana hii mbinu na yenyewe ni muhimu ukaielewa, kwa sababu huwa wanasell kwa makundi yani kwa mafungu. Wanaweza wakasell hapa wakaweka wana trilioni 10, wakaweka trilioni 1 hapa, wakasababisha bei ikashuka hadi hapa, alafu buyer wakaja wakapandisha tena, wakaja wakaweka tena trilioni 1 hapa, wakashusha bei kwa nguvu. Buyer wakaachiwa tena, wakija tena sell wanaweka tena trilioni 1. Yaani nachukulia mfano sasa, sio kwamba ndio exactly inakuwa hivyo, nataka uelewe concept kwamba huwa wanakuwa na hela nyingi na hela zao nyingi huwa hawaruhusiwi kuingia kwenye entry moja, kwa sababu watasababisha, yani hiyo itakuwa ni kama ni kitu ambacho hakiruhusiwi, hawaruhusiwi na haya makampuni ambayo yana regulate mambo ya trading. Umeona, kwa hiyo kuna kiasi ambacho wanatakiwa kuingiza katika order kwenye yale mambo ya lot size na vitu kama hivyo. Kuna kiasi ambacho wanatakiwa kuingiza ambacho ni kiasi wao wana nguvu zaidi ya hicho kiasi. Kwa hiyo wanachokifanya wakitaka kulishusha soko huwa wanaenda kwa mafungu mafungu, wanakuwa wana, let's say, nachukulia mfano, wana labda bilioni 1 wanataka kulishusha soko, watatumia hiyo bilioni 1 hawezi kuingiza kwenye entry moja, eti wakaenda GBP USD wakasell yote bilioni 1. Huwa wanachokifanya wanafanya kwa mafungu mafungu. Ile bilioni 1 wanaweza wakaigawanya labda milioni 300 300 au milioni 500 500, yakapatikana mafungu matatu, alafu wakaingia kwenye entry tatu au mbili tofauti, zote zikiwa na purpose ile ile ya kusell. Umeona, ili bei itembee katika mzunguko wake ambao ni wa zigzag, ambao unaeleweka na unajulikana, na bei isionekane kwamba imefanyiwa manipulation, kwa maana ya kwamba imeshuka kwa nguvu na imeelekea upande fulani kwa nguvu kubwa sana. Ndio maana bei itatembea kwenye zigzag tu siku zote, utaona. Umeona, kutakuwa kuna ile back and forth, lazima utaiona kwa sababu inatakiwa iwe hivyo. Lakini hapo hapo kuna utundu ambao pia haya makampuni huwa wanayafanya, lakini tutaenda kwenye details zaidi kuhusiana na hayo. Lakini hii mbinu ya break of structure kimsingi inafanya kazi kwenye trending market, soko linalo trend. Na kimsingi mwanzo niliwaambia kwamba soko linalo trend unaliona kwa macho tu, niliwaambia hiyo kauli nakumbuka vizuri sana. Lakini sasa hapa nageuka tena nawaambia kwamba ndio unaliona kwa macho, lakini sasa kitaalam, technically, kwa sababu tayari ushapata elimu, soko linalo trend unaliona kwa break of structure. BOS ndo zitakufanya wewe.